Nimebanwa.
Ukaambiwa jamani usitangaze.
Ndio hivyo.
Lakini bora uhai.
Bora uhai ndugu yangu.
Umekwaje lakini?
Salama, nashukuru Mwenyezi Mungu. Bwana, nimekupeza sana.
Sana, lakini haifai.
Lakini
sisi wanaume mambo ya kupezana haya acha.
Milima ndio ikutani bwana. Lakini sisi binadamu lazima tutakutana.
Leo umepata muda wa kusikiliza misamiati yangu huku upande wangu?
Nimekupata.
Kama upi umeupata huko, labda ufafanue zaidi.
Unanyoosha nyoosha lugha nafurahishwa. Mfanyi biashara.
Ndio. Mfanya biashara. Unajua Mara nyingi kuna wale udhania kwamba labda moja si sawa, nyingine ndio sawa.
mfanya kazi.
Lakini sasa inafaa uelewe unaweza kuchagua.
Na nimependezwa jinsi ambavyo umenyoosha hayo maneno. Nimefurahi.
Najua sasa
hata baada ya hii simu nitafanya kitendo.
Oh, utafanya. Mungu naye ni nani? Mungu unaona vile anajua kubariki watu. Nitaenda kupigia mwili pole kidogo sasa. Kwa hivyo leo hii nataka najua, maanake najua nafahamu kwamba wanafunzi labda KJSEA itakuwa inafanywa. KCPE
KCPE haipo.
Haipo.
Ni KPSEA.
Unajua tulitoka huko kitambo watu wa CPE.
Na kuelewa na CPE.
CPE yangu ile si unaijua?
Naielewa.
Kwa hivyo kuna KJSEA, kuna KPSEA
na kuna KPSEA.
Oh, kuna ni ngapi? Mbili?
Alafu ni tatu, tuseme ni tatu.
Oh, tatu.
Ile ya shule ya upili.
Kwa hivyo KJSEA inajumuisha wanafunzi wa gani?
Grade ya 9.
Oh, grade ya 9 ambao inafaa wajiunge na sekondari pevu mwakani.
Ndio hivyo sasa.
Alafu kuna KPSEA hao wa grade ya 4.
Ndio hivyo sasa, grade ya 6.
Aha, na wale wa shule ya sekondari
kidato cha 4.
Inaitwaje? Shule ya sekondari huu unaitwaje?
Hiyo senior school. Aha, sekondari pevu hiyo.
Aha. Kwa hivyo labda wewe mwalimu, najua uko upande wa Kiswahili.
Maandalizi.
Mwanzo kwa maandalizi hapo, alafu pia nitataka uguzie labda baadhi tu ya sehemu ambazo unahisi kama mwalimu aliyebobea unahisi kwamba mwanafunzi awe ngangari katika kujitayarisha na pia kutarajia nini hasa. Je, ni mtihani tu ambao mgumu ama ni mtihani tu kama wa kawaida? Na upande wa kisaikolojia pia awe vipi?
Sasa unajua masuala ya mtihani ni mengi sana.
Aha.
Kwanza unajua huyu mwanafunzi lazima awe mkakamavu.
Ndio.
Kwa kimombo tunasema confident. Najua asipokuwa mkakamavu basi ataingiwa na uoga.
Bila shaka.
Ule uoga wa kululungu. Atakimbizwa na pembe zake.
Kweli.
Kwa hivyo lazima kwanza awe mkakamavu. Jambo la pili.
Ndio.
Bwana ajue Mungu yupo.
Hayo sasa hayo ni maandalizi, sio? Aha.
Alafu jambo la tatu.
Lakini kabla usonge, kuna wale ambao hujatu kwa Mungu kipindi kama hichi sasa.
Wakingojea akishatokea ndio wanaanza kusema Mwenyezi Mungu tafadhali nisaidie.
Alinisaidia. Alafu pia wakipata mazuri wanatoroka.
Wanatoroka.
Jamani, hata shukrani peke yake haipo.
Mwenyezi Mungu muhimu
siku zote. Siku zote.
Siku zote.
Ndiyo.
Alafu najua anapomtanguliza Mwenyezi Mungu, Mungu atamsaidia kuwa na ukakamavu.
Kweli.
Alafu baada ya hapo aanze kuwatafuta walimu wa masomo mbalimbali.
Ndiyo.
Huu si ule wakati wa kuanza kusoma nakala kuanzia labda kule nyuma.
Jamani.
Aanze kujua, je, ni sehemu zipi ambazo zinamlemea.
Unajua hapo ndio kwa tunaambiwa labda shuleni Hii ndiyo itakayotofautisha mwanafunzi labda kwa mfano wa Alliance na Ekatsombero.
Primary.
Kwamba sijasema utaje, nimesaja tu jina. Sija wewe nawe wacha kuwa.
Nayafahamu hayo majina jameni.
Sasa kuna yule anayefahamu kwamba kuna sehemu ambapo mwalimu atatoa maswali yake na kuna huyu anayesoma kumaliza silabasi na kusoma ajui, anabahatisha bahatisha tu. Eti akileta hii niko hapo, akileta hii, lakini kuna wale wanaoelewa ili ama karatasi hii inatoa maswali yake mahali fulani.
Ama kuna wengine ambao kama mimi nakuja kuangalia Elvis anasoma nini, pia mi nakimbia hapo, naanza kusoma hapo,
Ndio. O, ile pressure kidogo kidogo dakika za mwisho.
naenda kwa mwingine kama Jesi.
Wah,
Jesi anasoma nini?
jamani, wewe sasa unakuwa yule wa kuchungulia tu
Unakimbia hapo. Hapo, hauwezi toboa, hauwezi ukatoboa,
Hapo, lakini hauwezi hapo napo hauwezi. Ah, jamani, ndio.
hauwezi. Alafu jambo la tatu, lazima huyu mwanafunzi awe na ratiba ya masomo, ratiba ya masomo, apange muda wa kusoma kila somo.
Ah, aha. Na isiwe tu ratiba, bali iwe ni ratiba inayomsaidia aitumie.
Kuna wengine ambao wataandaa lakini hawatatumia ratiba hiyo.
Unajua nasema hivyo kwa sababu nishawahi kuwa mwanafunzi.
Na ni kama ulikuwa msumbufu sana.
Nilitengeza ratiba kwa sababu ya shinikizo. Mwalimu anasema nitakuwa natembelea, wacha hiyo ratiba yako iwe pale kwenye loka. Sasa mara nyingi wapata sikuwa naitumia ama naifuata vizuri. Kwa hivyo unaweza kuwa nayo lakini hauifuati, kwa hivyo haitokusaidia.
Ndio nakwambia kuna baadhi ya wanafunzi ambao utapata ana ratiba hiyo lakini bado haifuati.
Ndio,
Kwa hivyo huu ndio wakati wa kuifuata kwa utendeti,
na kwa ukamilifu.
kwa ukamilifu.
Ndio.
Jambo la nne, kurudia masomo.
Aha.
Fanya marudio ya mada kuu kulingana na silabasi. Afuate mtaala, afuate silabasi, asifanye tu marudio.
Ah. Ndio. Aha.
Kuna wale ambao watafanya marudio bila kuzingatia silabasi. Ni vizuri afanye marudio kwa kupitia, hata ikiwezekana, ile mitihani ambayo ilitangulia.
Hasa pale anapodurusu.
Aha. Alafu kuna afanye mitihani ya mazoezi.
Ah.
Na unajua anapofanya mitihani ya mazoezi lazima aongozwe na mwalimu, tunaziita past papers.
Ndio.
Azipitie kwa ufasaha na zitamuongoza vizuri sana. Alafu kuna kutafuta msaada.
Ndio.
Hata wao wanasema mficha uchi hazai.
Kweli.
Atafute msaada kwa walimu wake wa masomo, kwa sababu asipotafuta msaada kwa walimu wake wa masomo, basi huenda yakamtoka. Na ni vizuri aulize maswali walimu wamsaidie.
Kweli. Ndio.
Na pia atafute vile vifaa vya kusomea. Awe na vitabu, daftari, ikiwezekana pia hata atenge wakati, kalamu na kadhalika.
Ndio.
Ndiposa ni muhimu anapojiandaa kwa huu mtihani ajue ana muda mfupi sana wa kutumia. Saizi ni wiki 9 tu, tushamaliza ya kwanza.
Ndio. Na inaweza fanyika kwamba labda silabasi haijakamilishwa kwa muda huu.
Sasa hapo ndipo mwalimu anaingilia sasa.
Oh, inalingana na shule.
Sasa kama ulisomea Kachombero utajua.
Kachombero kwanza wazuri wanamaliza haraka wao. Hao wazuri sana, si kama hiyo yako.
Nakuona sana. Alafu pia
Sio kama hiyo yako. Unajua wewe mzembe saa zingine wewe.
kejeli hii ama nini? Alafu kuna maandalizi pia ya kisaikolojia na kimwili, kujitunza kiafya.
Naam. Kweli. Aha.
Huu si wakati wa kuanza kwenda kucheza michezo ambayo haifai.
Kwanza nimeona wamekatiza michezo kwa muhula huu wa tatu shuleni.
Kwa nini sasa? Mbona wafanye hivyo? Kwa sababu wanajua
Wakasema hata maombi peke yake wanafunzi watahiniwa watafanyiwa. Naambiwa ile mikutano ya kila mwaka annual general meeting AGM haitakuwepo. Kwa hivyo kuna baadhi ya wazazi wamekasirika sana kwa sababu wanapenda paja la kuku hasa kwa mikutano kama na hiyo. Na hapo kwa paja la kuku pia nikakuwa nauliza ule mfupa ambao ubakia unaitwaje?
Nimeona swali hilo.
Kwa Hivyo naona kwamba wizara pia inajaribu kumwandaa huyu mwanafunzi eh?
Saikolojia.
Upande wa wizara ya elimu.
Na pia lazima huyu mwanafunzi pia ajifunze kulala vya kutosha. Kuna wale ambao wanasoma hadi usiku wa manane, hadi wanaweka maji ndani ya besini ndio wasilale.
Ndio. Kweli.
Lazima awe alale vya kutosha.
Apate muda mwafaka wa kupumzika.
Ndio hivyo sasa. Alafu pia ikiwezekana afanye mazoezi ya mwili mepesi mepesi yale,
Ndio. Hayo kama kutembea.
ili kupunguza msongo wa mawazo.
Ndio.
Aha, alafu kuna atenge pia muda wa kupumzika, asisome sana.
Aha.
Akili pia huhitaji nafasi ya kuchakata yale ambayo ameyasoma.
Kweli.
Alafu siku ya mtihani ni vizuri aamke mapema ili ajitayarishe bila haraka yoyote ile.
Ndio. Aha.
Na pia ikiwezekana ale kifungua kinywa, asiende bure.
Oh, anaweza kufika pale kwenye karatasi kisha unaanza kusikia migurumo.
Aha, tumbo ile.
Kumbe alikunywa tu maji pale akakutana na chakula cha jana kikimalizika malizika bwana, sasa inakuwa balaa.
Kabisa. Alafu pia
Kwanza unajua hiyo mingurumo bwana inakuaibisha, umeenda mahali kazi,
kwanza shida ni moja eh?
mko kwa ofisi na bosi ndio anakuuliza wewe sasa ungetaka tukulipe mshahara shilingi ngapi?
Alafu tumbo linajibu na kitu hicho huaibisha mtu sana,
Jamani,
hasa pale ambapo utapata watu wametulia tuli kama maji mtungini,
tuli, alafu wajaribu kujikunja hivi sasa ndio unaongeza balaa. Ah, jamani.
alafu sauti inakuja ya juu.
Hao sasa kama si mababu ni akina nani?
Huenda wewe ni mmoja wao.
Jamani. Kwa hivyo mwalimu, matarajio hasa kwa karatasi ama mtihani karatasi ya Kiswahili, labda hapo kwa Kiswahili mwanafunzi atarajie maswali kama gani tu?
Kwanza kabisa nitaanza na wanafunzi wa gredi ya 9.
Ndio.
Watarajie maswali kwa ushairi.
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 Naam.
Wajue anayetunga mashairi anaitwa nani, wajue aina ya mashairi, wajue jinsi ya kutafuta toni katika shairi.
Aha. Ndio. Lakini hapo kwa mashairi nadhani kwamba tayari tushawapa alama 100 kwa sababu tumezungumzia sana, sio?
Mia filmia. Ndivyo.
Ehe.
Alafu pia watarajie maswali kwa fasihi.
Fasihi.
Kuna fasihi andishi na fasihi simulizi.
Simulizi. Ndio.
Na hapa ndipo utapata ya kwamba hawa wanafunzi wa gredi ya 9 wanasoma novela na pia ikiwezekana riwaya.
Aha. Ndio.
Kuna novela ya Mshale wa Matumaini, kuna tamthilia ya Wema Hauozi. Wajue jinsi ya kutambua maudhui, mitindo mbalimbali ya lugha, tamathali za semi. Mwisho wa siku watapatiwa kifungu fulani.
Kwa hivyo hapo tayari washajua mahali pa kusomea.
Ndio hivyo. Wajifunze fasihi, wajue tofauti ambao upo kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi, wajue vipera vyake na kadhalika.
Naam.
Na nafurahishwa kwa sababu kazi hii yote tumeiangazia
Tumeangazia sana hapo, kwanza kwa ushairi tukaita wataalamu wakazungumzia hayo, vipera tumesema. Kwa hivyo pia bado tunasisitiza, manake kipindi tunasema sana ndio angalau mtu anapata kuelewa sasa.
kabisa. Alafu jambo la tatu, atarajie pia maswali kwa ufahamu.
Kusoma na kuelewa,
Atapatiwa kifungu,
akisome
asome kile kifungu, akielewe
akielewe, kisha atoe majibu kutoka kwa kifungu.
na asitoe tu majibu, majibu sahihi kulingana na kifungu.
Unaona sasa, hayo kwanza ni inapaswa kwamba apate tu yote kwa sababu yako pale.
Ndio hivyo.
Ehe.
Mi huwa nauliza wanafunzi ya kwamba umeona video fulani, alafu niizime video hiyo, nianze kwamba basi nielezee umeona nini.
Oh,
Hiyo watakuambia kwa ufasaha kabisa, lakini akishasoma kitu utapata wengine hawawezi wakaeleza.
kweli. Kwa hivyo ufahamu ndio unatokea pale, angalau uwe na uwezo wa kujieleza kwa kile ambacho umekisoma.
Na unajua maswali ya ufahamu ni rahisi sana. Sana sana.
Ndio.
Atasoma aelewe, akishaelewa anajibu maswali.
Kweli.
Na anajibu kulingana na ule ufahamu ambao amepatiwa.
Bila shaka.
Alafu la mwisho ambalo ni kuu sana, kuna uandishi wa insha kwa wanafunzi wa gredi ya 9.
Naam. Insha
Lazima watapatiwa insha kwenye karatasi ya kwanza, waandike insha.
Labda ya kubuni kisa,
Insha ya kubuni, kuna insha za kimtindo.
ya muundo.
Utapata ni vizuri wajifunze insha ya barua, barua ya kirafiki, barua rasmi, wajue jinsi ya kuandika hotuba, kuna mtindo fulani, ilani.
Hata ilani, ilani, barua kwa mhariri,
Unazimanya, unazimanya wewe.
alafu pia kuna tawasifu,
Aha, wasifu kazi.
wasifu kazi, kumbukumbu, hotuba na nyingine nyingi tu.
Aha. Aha. Hata nakumbuka tukiwa studioni siku moja ulinipa insha nikaisoma.
Hata insha yenyewe bado niko nayo tu.
Unayo?
Yangu ya CPE ipo.
Uliandika?
Niliandika kwa mkono wangu mimi.
Nilisoma, nilisoma.
Na labda hapo kwa kubuni kisa.
Sasa naomba utafute ya Jesi.
Nitajaribu kuangalia nione kama anaweza kupata.
Itafute tuone.
Nitatafuta yake nione kama yupo. Labda mwandiko kidogo ndio naweza sumbua.
Hata huenda wako ni bora kuliko wake, ajitetee tuone.
Si ndio nasema wake ndio wake ndio utasumbua.
Lakini wako unaonekana vizuri.
Waona hapo kwa kubuni kisa sasa. Mwanafunzi anaruhusiwa kukufa ama kufa katika hadithi yake anayoisema.
Aha. Haruhusiwi, haruhusiwi.
Jamani, nilisoma nyingine mwanafunzi akafa.
Sasa anaandika insha nani?
Akaandika kuhusu mazishi yake.
Anaandika insha nani? Sasa akifa tasoma ya nani?
Sasa yake tuzi. Sasa nyinyi muelewe kwamba yeye ndiye ameandika, yuko katika wakati uliopo.
Kwanza huwa wanasema ajali niliyoshuhudia. Alafu anapofika mwisho
Anakufa kwa ajali.
anasema gari liligongana dafrao na sote tukakufa.
Huyu anataka
Amesahau kwenye kichwa amesema ajali niliyoshuhudia.
niliyoishuhudia. Kwa hivyo mwalimu anafanya vipi? Anarudi huko nyuma, anaweka makasi, anakupa 02. Unaridhika nayo.
Wanasahau mantiki wa insha
Anakupa ya wino tu.
kabisa.
Kwa hivyo umakini pia hapo kama ulivyosema tu.
Muhimu, muhimu sana. Na mwanafunzi akiwa makini, basi hawezi akaanguka mtihani, atatia fora kwenye mtihani.
Naam. Kweli.
Na ndio vizuri hawa wanafunzi wa gredi ya 6 wanaojiandaa kwa KPSEA pia wajikite sana kwa maswali ya sarufi, na pia kuna kihasho au kifungukate, na pia kuna ufahamu.
Ndio. Aha. Aha. Na siku hizi bado tarakimu ipo.
Ipo,
Kwamba unaandika kwa maneno tarakimu hiyo kujua 2500 na inaandikaje kwa labda useme nambari la, kwa maneno
ipo sana, ipo kwa nambari, kwa Kiswahili. Na unajua jambo hilo husumbua wanafunzi wengi sana,
sana sana, hata watu wakubwa kusoma tu 34 shida.
na kwa shida. Kwanza unasikia wengine wanasema watu wa sita,
Jamani, watu 6, watu wa 7, watu wa 9, watu wa 10, wewe
watu wa saba, watu wa tisa, unashangaa wanakosa kukosoa makosa yao.
na ni kosa kukosa kukosoa kosa.
Afi, umesema uzuri. Sijui nikupetende nini.
Tende tende itakuwa nzuri.
Lakini nikuulize, juzi, ilikuwa jana, nilisikia mkizungumzia kuhusu walimu waliostaafu.
Uliza. Unaambiwa kwamba walimu hawa wanapewa pensheni jamani.
Alafu cha kushangaza, ulinishangaza sana wewe.
Mshangazaji.
Si ukisema ati wewe hapo ndio una pensheni.
Sasa hapa kampuni ya kibinafsi. Mimi si mtumishi wa umma wewe.
Nikashinda bwana, huyu bwana anamaanisha nini huyu?
Unanikasirisha. Unanikasirisha. Mimi sasa yangu si mimi si mwalimu. Umeona wamesema walimu, hawajasema watangazaji.
Nikashinda huyu bwana kafikiria nini huyu?
Lakini silikuwa tu ni ukweli. Ukweli mimi sina pensheni mimi.
Kwa nini unayo? Si unafanya kazi?
Hii yangu si ya hiyo yenu.
Naambia lakini
Naona bwana ni uzuri, umefanya vizuri sana kuweza kutia miadi pale.
Tutazidi zaidi.
Tutazidi kama hujashikika vile na unaniambia natafutana, tuna kipamba pia.
Tunanyoosha Kiswahili.
Nanyosha kidogo na natumai kwamba kule umepatana patana na wale waliobobea kidogo hivi.
Lazima niwatafute.
Sasa wakati ujao pia kama unaweza kuwashirikisha itakuwa bora.
Kabla sijamalizia.
Ndio.
Inafaa ujue tunamuomboleza Bwana John Habwe, profesa.
Ile profesa jamani, soma taarifa yake kwa huzuni sana.
Bwana. Kwa hivyo sisi kama Waswahili tunaomboleza pia
Naambiwa huyo nguli huyo.
Nguli huyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema penye wema.
Kweli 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 kweli.
Hivyo.
Kweli. Vizuri.
Upande
Labda kama una jambo moja kwa msikilizaji, maana ni umekuwa muda.
Ni kwa muda. Bwana, nimempeza sana huyo msikilizaji huyo.
Aha.
Lakini ipo siku, ipo siku.
Ipo siku. Lakini uliniambia bwana unafanya mambo alafu ukanyamaza. Nikadhani utaonekana, sikuona jamani. Ama kuliendaje?
Si unajua ng'ombe akichinjwa hawezi kuishi tena.
Ng'ombe akichinjwa kitoweo nyama.
Huyu ng'ombe akichinjwa hawezi akaishi tena huyu. Lakini usijali.
Sawa.
Haya.
Kwa hivyo shukrani, nashukuru mwalimu, Mungu akuhifadhi, akulinde.
Nashukuru pia.
Alafu kabla utoke tu Ule ukawaida wanafunzi unaweza kuwapashapasha vile vile, alafu na unajua vile utafanya, nikishapata basi inakuwa ni hivyo.
Aha. Nitafanya hivyo.
Hapo kwa ushairi kidogo, mchongoano nini nini.
Sasa
Sasa najua hao ni wakule, wanajua sana wale.
Jumamosi ijayo nakutumia.
Kweli?
Bila bugdha.
Aya, majaliwa.
Asante.
Mungu akuhifadhi, akulinde, azidi kutenda wema katika maisha yako.
Nashukuru pia nawe ndugu yangu.
Na huu mwaka ndio mwaka nataka harusi nialikwe baba, niwe mshereheshaji pale.
Lazima nitakupa ufawidhi.
Ufawidhi jamani, unipe.
Nitakupa ufanikishe kazi hiyo.
Vizuri.
Haya.
Na kuombea Mola.
Nashukuru, asante.
Akukumbuke. Kama anavyokumbuka wengine Jumamosi.
Kwani ulisikia ameniacha?
Huo upande. Ushinde mema bwana.
Asante ndugu yangu.
Asante.